Mkongwe Banuzi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Bila shaka unatukaribisha kwenye viwanja vyako vya kujidai hapa Mlandizi.
Ndio, karibuni sana.
Yeah.
Ndio.
Bila shaka wanamlandizi wanajivunia sana kile bora sana ambacho umekionyesha kwenye muda wako wakati unacheza mpira. Kwako inakuwa ni nzuri kiasi gani wao kujivunia?
Ni kitu kizuri pia kwa sababu ni mtu ambaye pia nimetokea hapa hapa. Kwa hiyo ni watu kwa sababu ni kitu kizuri wao pia kujivunia pia kutoa kufika mbali ambapo nimefika, lakini pia sio yani sikufika mbali, lakini papo nilipofikia pana stahili pia wao kujivunia.
Kuna ambao wanasema kwenye muda ambao Banuzi aliamua kustaafu mpira ni pengine muda ambao watu walikuwa wanatamani kumuona akicheza kiwanjani. Pia unaamini kwenye hilo?
Pia naamini pia kwenye hilo, hata pia mimi mwenyewe naamini pia kwenye hilo. Kwa hiyo mtu unaweza ukastaafu kulingana na mitihani tu mingine ambayo ya maradhi pia na kulingana na sisi nchi yetu si huduma ya kiafya na kwa nini tulikuwa huko tulikotoka tofauti na saizi pia. Kwa sababu huduma za afya zimechelewa kufika sana kulingana na injury ambayo pia nilipata mwanzoni ilikuwa ni kubwa, gharama zilikuwa ni nyingi pia, hata na timu ambayo ilikuwa inachezea mara ya kwanza sio haiwezi kulipia gharama hizo. Kwa hiyo ikabidi pia kuendelea tu kujitibia kwenye matibabu ya kawaida kawaida kusudi uendelee kusurvive kwenye maisha mengine.
Okay, na ilikuwa ni baada ya kutoka Yanga hiyo.
Baada ya kutoka Yanga pia kuwa Mtibwa.
Yeah.
Yeah.
Ndio injury ulipata kule ambayo kimsingi ulishindwa kujitibia ili kuendelea na soka.
Nilikuwa nimeipata kule. Kuendelea na soka ni kweli kabisa.
Okay.
Yeah.
Baada ya pale labda pengine ilikuwa ngumu kiasi gani kukabiliana ama kukubaliana kabisa na hali kwamba sawa, nimeshindwa kujitibia na mpira nahitaji kuacha kuanzia sasa?
Yeah, ni kweli. Ilikuwa ni ngumu pia kwa sababu nilikuwa naamini pia kuwa naweza kufanya kitu kwa sababu nimetibiwa hospitali nyingi, hapa Kibaha pia nimetibiwa kwa mtu mtaalamu pia mifupa. Kuna dokta mmoja ambaye ni Morogoro pia, ni mtaalamu pia mifupa, aliniona pia akaangalia akasema, akawa anasema una miaka 5 ya kucheza mpira huko mbele. Wakati huo ilikuwa ni 2017, 18. Yeah. Kwa hiyo nikawa nimeendelea kujitibia na naamini kwamba nitakuja kupona, lakini ilishindikana pia, gharama ya kifedha ilikuwa ni kubwa.
Sawa.
Yeah.
Umecheza Yanga na matukio mengi sana ambayo kimsingi wana Yanga wanaweza kukumbuka nayo wewe kama Banuzi, lakini wewe binafsi ni memory gani ambayo imebaki kubwa sana kwa upande wa Yanga?
Memory kubwa pia imebakia kubwa sana kikweli. Ni kitu ambacho pia kwanza ni vitu ambavyo vinakuja kwenye maisha, kwa sababu nilikuwa na ndoto hiyo toka bado mdogo, nikiwa bado nimekuwa nazisikia hizi timu Simba na Yanga, lakini mwisho wa siku pia nimekuja kucheza timu moja kubwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia memory iliyobakia pia inabaki watu wengi kufahamu pia. Ya imekuwa ni kama hivi nyewe watu media Clouds, ya ndio kufahamiana pia na familia kubwa kama hii Clouds. Yeah.
Na unaamini uliondoka Yanga kwa sababu ya uwezo wako, pengine ulikuwa umeshuka?
Ninaona kama time pia ilikuwa ishamalizika, riski ilikuwa ishamalizika pia. Yeah, pia.
Na tukio la kukosa mkwaju wa penalty kwenye mchezo muhimu ndio ambalo watu wamebaki nalo kichwani. Nawe pia nalo unaweza kulikumbuka kama ambavyo watu wanalikumbuka.
Huwa linanumiza mpaka kesho pia, lakini kwa sababu penalti ni kitu ambacho pia Mwenyezi Mungu pia wanapanga, unaweza ukapata, unaweza ukakosa. Kwa hiyo siku zile ilikuwa ni mtihani kwangu pia. Yeah.
Ili kujengea ujasiri kuanzia pale.
Ujasiri ulikuwepo pia na minong'ono ilikuwa ni mingi sana pia, kutokea hapo watu viongozi kuchukiwa, baadhi ya viongozi tena wakubwa. Yeah, na mashabiki. Lakini bahati nzuri pia ilibaki kwenye msimu wangu kwa sababu nilikuwa bado na umri mdogo. Kwa nasema kuna siku kitakuja poa kitu kizuri pia. Yeah.
Kwa hiyo unaamini kwamba kwenye tukio lile ni kama uliwagawanya watu kwenye kufikiria tofauti namna ambavyo na wewe ulikuwa unahisi ukiwa kiwanjani.
Iliwagawanya kweli kabisa kiukweli, kwa sababu ilifikia hatua pia hata mwalimu ambaye tulikuwa naye mara kwanza pia wakati natoka Misri tunafika airport, kuna kundi moja la watu ilikuja nyuma pia, nikawa wamenizunguka wananiangalia sana, kwa sababu nishasikia maneno mengi tokea huko kwenye simu, niko naongea na wife wangu, akaniambia wewe vipi umefanya nini huko? Nikamwambia nimekosa penalti. Nani alikwambia upige penalti? Nikamwambia oh, mwalimu wangu na ni kazi yangu hii, sio kama mimi nilitaka. Mwalimu kashachagua watu watano kwenda kupiga penalti na mimi pia na mimi nipo. Kwa hiyo watu waligonga sana mageti, nilikuwa nakaa Ilala. Wakati huo watu wa Yanga wanagonga mageti, tuachie timu yetu, matusi makubwa ya nguoni. Lakini nikamwambia pia vumilia, kwa sababu ni mtihani Mwenyezi Mungu kasema pia Mwenyezi Mungu akishakuwa mtihani lazima upokee wakati huo. Kwa hiyo ni baada ya kurudi kuna vitu vingi vitokea pia, kutokwenda kabisa kwenye mechi, kutohudhuria mazoezini, ni vitu vingi. Viongozi pia tuachie, acha timu yetu. Bahati mbaya kilichotokea zaidi kwa kuna mechi moja naenda kucheza na JKT na mimi pia nilikuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Lakini mwisho wa siku Ilipofikia kwenye mechi kwa tayari kuna mashabiki wa Simba walikuwa washaandaa jezi zao zile zimesema asante BAHANUZI. Kwa hiyo baada nafika uwanjani pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mwalimu akaona yale mabango na nini, mwisho akaniambia kwa leo huwezi kucheza mpira, tunamweka mtu mwingine, naomba uende nyumbani ukapumzike. Vyako ndio ilikuwa hivyo.
Bwana pole sana, lakini ndio soka, si ndio?
Ndio mpira, ndio mpira.
Ndio mpira.
Matukio ni mengi kwa sababu ni vitu vingi unatoka wakati hata kwa Mtibwa pia unafika bado na uwezo wako, mwalimu anakuambia kuwa wewe saizi unapangwa mechi, labda kimfano nilipangwa mechi moja nakumbuka mechi ya Yanga hiyo. Teacher alikuwa Maximo. Kwa unafika kule huku nimetoka nilikuwa naongoza, nilikuwa na goli kama 7. Kwa hiyo unafika mechi nilikuwa nacheza na Yanga. Nimetoka huo mwaka mmoja, yani baada 2017 18. Kwa hiyo tunacheza pale kwa Mkapa, kikosi kimepangwa saa 4. Wakati huo mimi ndo mwongozaji naongoza magoli. Mwisho wa siku pale naambiwa pale bwana uwanja huu mkubwa hawezi kucheza, mpe jezi mtu mwingine ambaye nilimpa Jafari Kibaya ambaye yuko saizi Mashujaa. Kwa hiyo mpaka ukaitwa tena mgawanyiko mwingine baina ya kapteni na wachezaji, kwa nini mchezaji atashindwa kucheza kweli kwenye uwanja mkubwa? Nikamwambia kweli kuwezekana pia kwenye mfumo labda ambao wamepanga leo walimu labda si sahihi kucheza. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, ni vitu ni vingi nje ya uwanja vinafanyika ya. Yeah.
Ya, tukirudi kwenye tukio ambalo kimsingi limetuleta hapa, hii inaweza kuwa ni pengine kwa vijana wa Mlandizi pengine kutimiza ndoto zao kama ambavyo nyie mlitangulia na mkachongewa njia.
Hili tukio ni kubwa pia ambao tumetuleta hapa, imetuunganisha wote wote wenyewe na familia Clouds. Ya, kwa hiyo ni baina ya ndoto pia ya vijana wengi, na sisi pia tumetokea huku. Mashindano tumecheza hapa pamoja kina Yasini ambaye ndio mwandaji pia mashindano. Tumetokea huku pia chini, tumecheza mechi nyingi sana. Mwisho wa siku nikaenda Zanzibar, Zanzibar nikarudi Mtibwa, Mtibwa Yanga. Kwa hiyo naamini pia ni safari moja ya ndoto ya kila kijana ambaye akiwa anatarajia kufikia ndoto zake pia.
Neno kwa vijana ambao kimsingi labda hawaamini kwamba kwenye hiki ambacho kinafanyika kinaweza kufungua maisha yao.
Amna, ni imani tu aweke, kwa sababu imani afu na kipaji pia na discipline kwenye mchezo. Kwa hiyo sisi mpira unalipa na watu wengi wanabadilisha maisha yao tofauti na sisi tumecheza. Kilikuwepo ambacho pia kwa wakati wake, kwa sababu wanasema kila nabii anakuja na kitabu chake.
Na bila shaka kwenye kituo ambacho kitaanzishwa utawamegea mchango wako mdogo kwenye kile ambacho umejifunza.
Ya, nitakuwepo pia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kama uhai utakuwepo. Ndio.
Mimi nikushukuru sana mkuu.
Asante sana.